Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni maeneo ya ukumbi wa ASSP ambapo hapa leo kuna mkutano ambao umeandaliwa na FAO, shirika la chakula duniani, ambao mkutano huu utaenda kujadili kuhusiana na mambo ya Agro-Food System. Hapa wataalamu wa kilimo vile vile na lishe na watu mbalimbali, wadau ambao wanahusika na swala hili, wataenda kutoa maoni yao na kushauri nini kinahitajika ama nini kiongezwe katika mkutano huu. Mimi Sabra Salom Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed, tukusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua ni nini kinaenda kuendelea ndani ya ukumbi hapa ASSP.
Started doing, but also to exchange with you on how to continue the work jointly and how to best collaborate on this. So what as FAO, as a Food and Agriculture Organization, of course, we're very interested, I mean, very in the topics, in thematic area, agriculture and food security. And we know a lot has been done, and there's a lot of, I mean, we know in Dodoma today, the vision is presented, Vision 2050 is presented. And we know that the agri-food system plays a very key role in this vision. So how do we make sure that this vision, that we will achieve this vision? How can we implement, I mean, you have implement long-term implementation plans, but then how do we translate this into real operationalization of agri-food system transformation here in Zanzibar and in the mainland? So we are here today to offer some analytical work on priorities that have been identified by you.
Okay.
And this is why we're here, to understand better what are the
Do we do it? We are looking at three different layers of analysis. So the first one is for us to understand what is happening in the agri-food system of Zanzibar. So you have done already, I think, some analysis as part of the post-UN Food System Summit process. You have developed also your food systems agenda as well for Zanzibar. We are aware of that. But the analysis really is also, the beginning part is really to help us understand what is happening at the moment in the agri-food system for Zanzibar. And we are looking at it from a very broad perspective. So we're not looking at livestock, crop, but we are really looking at it broadly across all the different sectors and even including those related to livelihood, environment, because all this affect the agri-food system. The other bit, we move on now when we identify the main challenges in the agri-food system, we move now to the level 2 where we are looking at what are the root causes of the things we are seeing happening in the agri-food system. And the third one is now we look at solutions. So what kind of solutions, what kind of policy reforms, what kind of interventions can the various parts of government within Zanzibar implement to address those challenges that we have seen? So in that level 3, we may do some macro analysis, some econometric analysis, simulations of your current policy objectives to provide the evidence to you to say, okay, you say you want to invest a lot in irrigation, but when you invest maybe $1 in irrigation, maybe you are getting $50, or maybe you're not getting anything out of it. And then you maybe change the policy direction or see what factors can help you achieve that goal. So how do we do the analysis? The analysis is supported by 6 outcomes, themes, and indicators. So in there, we have structured the analysis around all areas that we think affect the agri-food system of any country, including Tanzania, and of course, specifically Zanzibar. So we have an outcome, for instance, related to production, and that is typically production of livestock, fish, fisheries, all the various sectors. And then we have another one related to nutrition, diets, health. I'm looking at Zainab. We have another one related to environment. So the natural resources, I think somebody spoke of coming from the Natural Resources Department. We have another one related to poverty, livelihoods, so issues around employment, labor issues within Zanzibar.
We have another related to resilience. So if we are having shocks in the system, we've seen how the various wars are across the globe have affected. We even saw how COVID affected tourism here and the revenue within. So we are looking at how we build resilience of the agri-food system. And lastly, we are looking at better means of implementation. So there we are looking at those facilitators. In the UN Agri-food, the UN post-summit process, they call them accelerators: trade, finance, the governance, human rights. So we have that scope of analysis that covers all those 6 outcomes. But then in there, each outcome has some themes.
And the country representative for FAO, Madam Nyabeni Tipo Tipo, and the minister are working on the Hand-in-Hand Investment Forum. So we will have a sub-regional hand-in-hand investment forum in Zimbabwe in August, where they will present the status as they are right now in terms of boosting investment in Zanzibar. But it is still going on, and we are waiting for concrete donors and concrete investors and passing the next stage, which is to develop projects and then get the funding to boost investment. This is where we stand.
Per year. But the FAO is recommending to 200 liters per year.
Yeah.
They are needed for promotion of maybe school milk feedings and the others product. I think they need support.
Tulikuwa na mkutano na FAO kwa maana wawakilishi kutoka hapa Tanzania, lakini pia kuna Economist and Global Coordinator wa FAO kutoka makao makuu Rome, Italy. Na lengo hasa walikuja kwa ajili ya kupata michango yetu, kwa ajili ya kupata maoni yetu, kupata mawazo yetu kuhusiana na miradi ambayo wameiandaa au programs walizoziandaa. Actually walikuja hapa Zanzibar kuchukua taarifa kupitia ripoti, lakini kupitia maoni ya watu mbalimbali katika sekta mbalimbali, na sekta kubwa ilikuwa ni ya uchumi wa bluu, lakini na sekta ya kilimo. Unapozungumzia kilimo katika muktadha huu tunazungumzia uvuvi, mazao, tunazungumzia na mifugo. Sasa baada ya kupata zile taarifa na kusoma ripoti mbalimbali wakazichambua. Kwa hiyo wamekuja na mawazo matano ya kuandaa miradi mitano katika maeneo matano. Kwa hiyo walikuwa wanawasilisha miradi na kupata maoni yetu, na miradi inaangalia zaidi katika kuongeza uzalishaji, lakini pia kuongeza thamani na kuongeza ajira pia, ajira kwa vijana na wanawake. Tumezungumzia pia kwa sababu miradi ilikuwa inazungumzia kwa ujumla, lakini kwa tunapenda kwenda specific kwenye mazao ya viungo kwa maana karafuu, iliki, mdalasini na mazao mengine ambayo yanaweza kuongezewa uzalishaji lakini na kuongeza thamani pia.
Mi naitwa Julius Sonoko, ni ofisa kutoka shirika la chakula na kilimo duniani, FAO. Ofisi yetu iko Dar es Salaam. Niko hapa nikiwa na timu ya wataalamu wengine watano ambao wamefika hapa kwa ajili ya kujaribu kutambua takwimu muhimu katika mifumo ya chakula. Takwimu hizi ziko kwenye sekta ya mazao, mifugo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo timu hii ilikuwa inajaribu kuongea na wadau mbalimbali Tanzania bara pamoja na Zanzibar kuangalia takwimu za kipaumbele ambazo serikali inaweza ikashirikiana na FAO ili kuangalia kwamba takwimu hizi zitumike kwenye kutoa ushahidi au evidence based data kwa ajili ya kupanga pamoja na kutoa maamuzi mbalimbali ambayo yanahusiana na sekta ya kilimo. Baada ya kukusanya hizi takwimu ni kwamba shirika la FAO, hii ni jitihada ambazo zimeelekezwa katika nchi 25, Tanzania ikiwemo, kwa maana ya Tanzania bara pamoja na Tanzania, pamoja na Zanzibar. Sasa takwimu hizi kama nilivyosema awali zitasaidia sana serikali na wadau mbalimbali katika kuandaa mipango ambayo inaelezea uhalisia. Kwa mfano hapa Zanzibar, Mwakilishi kutoka Wizara ya Blue Economy amesema wazi kwamba wawekezaji wamekuwa wanakuja hapa Zanzibar, na kati ya takwimu muhimu ambazo walikuwa wanapenda kujua ni kuhusu ni kiasi gani cha samaki ambao wako baharini. Na takwimu hizi kidogo zimekuwa na ugumu kuzipata. Kwa hiyo FAO ikishirikiana pamoja na serikali ya Zanzibar iangalie uwezekano wa kupata takwimu za namna hii ili iweze kuwasilishwa kwa wawekezaji mbalimbali ambao watakuwa wanakuja hapa, na itasaidia katika uchumi wa Zanzibar.
Naitwa Zainab Hassan Moyo kutoka Wizara ya Kilimo, ni afisa nahusika moja kwa moja na uhakika wa chakula na lishe. Leo katika mkutano wetu huu, pamoja na mambo mengine tuliyozungumza kuhusu kilimo, uchumi wa bluu na sekta nyingine ambazo zinakwenda moja kwa moja na food system, tumezungumzia pia kwa upana wake kuhusu nutrition. Na huu mkutano utasaidia katika kuimarisha kwenye nutrition, hasa katika kuimarisha FBDG. Tumetengeneza food dietary baseline kwa ajili ya Zanzibar ambayo mpaka sasa haijaweza kufanya kazi kutokana na fund, lakini hizi proposal tulizozitoa hapa leo zitatusaidia kuweza kufikia kutengeneza FBDG kwa Kiswahili, kwa sababu mpaka sasa hivi iko kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wengi inashindwa kuwafikia kutokana na lugha iliyokuwepo. Lakini pia tutatengeneza consumer manual ambayo hiyo itawasaidia mpaka watu wa chini kuelewa nini hasa kilichomo au nini ambacho kinatakiwa mtu wa kawaida kula, mtu mgonjwa anatakiwa kula diet gani, mtoto anatakiwa kula diet gani, ili tuondokane na utapiamlo ambao umekithiri kwa Zanzibar yetu. Kwa hiyo tukiweza kufanya mafundisho kwa kutumia huu ulaji ambao tumeutengeneza mlo kamili, basi tunaweza tukapunguza maradhi ambayo hayapunguziki kwa kiasi kikubwa sana.
Majina yangu ni Makame Chum Shaali, ni afisa uratibu kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar. Katika kikao cha leo ambacho kuwa ni Agri-Food Food System kilichoendeshwa na kuorganiziwa na FAO, kimekuja muda mwafaka kwa sababu kinalenga kutafuta usalama wa chakula, food security. Kwa wanataka kusaidia katika kutengeneza miundombinu, framework na maandiko mbalimbali, dokumenti mbalimbali ambazo kwa zitahakikisha usalama wa chakula. Kwa walitaka kujua kwa upande wa serikali wamejipangaje katika kuendana na adhma yao hii ya FAO. Lakini kwa bahati nzuri kwa upande wetu Wizara ya Uchumi wa Bluu, jitihada mbalimbali zimefanyika kwa sababu Wizara ya Uchumi wa Bluu hasa kwenye sekta ya uvuvi ndio walishaji wakubwa wa protini, ambao kuwa hii ikikaa sawasawa kwenye mambo ya uvuvi, mambo yakikaa sawasawa, uhakika wa chakula unaweza kupatikana. Kwa sasa mkutano wa leo nadhani umetoa mwanga na utakuwa ni wa msaada sana katika wizara yetu kuendelea na jitihada tulizo nazo kwa kushirikiana na wenzetu wadau mbalimbali katika sekta hii. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru kupata nafasi hii na kujifunza mbinu na mipango mbalimbali waliotuletea wenzetu, ukichanganya na waliotuletea wenzetu wa FAO, ukichanganya na haya tulio nayo, tunaenda kufanya kitu kikubwa, tunaenda kujipa uhakika wa usalama wa chakula kwenye nchi yetu, tunaenda kujiweka katika mazingira mazuri katika mfumo wa lishe, yani katika nutrition. Kama tutatekeleza maazimio yaliyotoka kwenye kikao hichi, tutakuwa ni watu wa msaada sana.